Tukikuja tena kwa hao mayouth tu bado tena unakuja unapatana sasa na ndio wako, lakini sasa kuna wale wenye bado utapata wana kumislead msee. Ndio ni youth for youth, lakini vijana pia tukue wise.
Tukue wise. Buju Banton, wewe ni youth leader, unataka kuwa youth leader. Ni youth Viongozi ngozi.
Viongozi ngozi. Eh.
Bora tu kijana, mimi leo nimeamua hapa nataka kuwa MCA Lindi. Ni hivyo hivyo tu, hakuna story nyingine nini nini nini.
Hivyo hivyo tu, lakini pia tunaangalia unatuletea nini kwa ground.
Eh. Bana.
Ukienda huko kuongea na ma MP manini, uangalie kenye unatuletea huku kwa ground, si pia tukule hapo.
Eh.
Mboka lakini siku zote.
Siku zote Mr. Politician umekubali nayo kitu wewe.
Mimi nakubaliana na youth.
Bora ni youth youth.
Eh, youth yoyote. Mimi kwanza kuna mambo nasikianga ati sijui huku Sarang'ombe kuna mayouth.
Eh.
Youth bana ni mzee bana.
Ni
Wewe ushaona youth mzee?
Mtu ako 40.
We miaka ya youth inafaa ikuwe ngapi?
youth ako 60. Eh?
Miaka ya youth ni ngapi?
Youth ako 8, only youth.
Oh, mbao.
Sasa miaka yote inafaa ikuwe mbao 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 plus.
Mbao ni nini 18?
Hadi Oburu ni youth leader.
Mtu ashafika 40 anakimbizana na babako miaka ati anajiita youth.
Mm.
Alafu hii ende vijana wote.
Mm.
Vijana wengi wamepotea sana, wanauza kura zao. Ama mnapinga?
Hatupingi ndio hiyo.
Kijana anatoka Lindi anachukua kura Nairobi West aje. Alafu utaanza kupiga kelele.
Hebu rudia hiyo kitu.
Kijana anatoka Lindi anachukua kura Nairobi West huko.
Mhm.
Alafu utaanza kulia hapa nini?
Agapi huo kijana anatoka Lindi anachukua kura ya Sarang'ombe. Si ni wewe?
Bana.
Eh, waambie waambie waambie.
Chukua kura area yako.
Chukua kura area yako.
Ndio usilie tena ti barabara nini. Unakuta mse ulichagua, unamwambia ni hivi na hivi na hivi.
Mm.
Chukua kura area yako.
Churchill.
Hai.
Aya.
Chukua kura area yako.
Chukua kura area yako, alafu sidanganywe msee.
Isidanganywe.
Thao itapeleka maendeleo huko. Chukua kura area yako, upe mtu unajua, alafu unaweza enda.